Mtazamaji, huenda asilimia kubwa ya wanafunzi wakakosa kurejea shuleni mwakani kutokana na visa vya dhuluma za kijinsia, ukeketaji wa mtoto msichana na hata mimba za mapema katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hii ni kutokana na ongezeko la visa hivi ambapo sasa wadau katika sekta ya elimu wanaitaka serikali kuhakikisha idadi haipandi na walioathirika wanapata fursa ya kukamilisha masomo yao. Collins Shitiabayi anaarifu zaidi.
Huku wanafunzi wengi wakiwa na muda wa mwezi mmoja unusu kabla ya kurejea shuleni, imebainika kuwa huenda baadhi ya wanafunzi wakakosa kurejelea masomo yao mwakani katika kaunti ya Pokot Magharibi, wengi wao wakiwa watoto wasichana. Kulingana na takwimu kutoka shirika la UNICEF, asilimia 74 ya watoto wasichana hukeketwa kila mwaka katika kaunti ya Pokot Magharibi, huku idadi ya wanaowezeshwa mapema, dhuluma za kijinsia na mimba za mapema ikikosa kujulikana kwa sababu ya ukosefu wa utafiti katika masuala hayo. Ni hatua ambayo imefanya wadau katika sekta ya elimu kuanzisha mchakato wa kuwaleta pamoja katika siku 16 za uhamasishaji kuhusu dhuluma za kijinsia, kuwafunza wasichana haki zao na kuunda sera zitakazofikishwa katika asasi mbalimbali ili kumkinga mtoto msichana.
Kuguzia masuala yanayohusu watoto wa West Pokot ambazo zinawahusu kama FGM, child marriage. Na hapa tunajielimisha na sana sana tunafanya debate kuhusu hizi issues na tuna present kwa the policy makers.
Maswala ni mengi sana, especially for the young adolescents, na wakati huu kwanza tunaona yanaongezeka, especially with the COVID-19 pandemic. Utapata watoto wamekaa nyumbani kwa muda mrefu, kuna hiyo idleness, kuna ile pia wazazi wengine hawatekelezi majukumu yao.
Mkurugenzi wa masuala ya jinsia kaunti ya Pokot Magharibi akikiri kuwa kuna mambo mengi yanayomzuia mtoto msichana kuafikia ndoto yake.
Policy lazima ikuwe developed ndio tujue njia ya kuendesha hii maneno ya gender based violence. At the same time, the national government ina coordinate.
Mashirika ya DSW, Declares Inspiration Group na World Vision yakiitaka serikali kuhakikisha inatekeleza baadhi ya sera zinazoletwa na makundi hayo katika kukabili visa vya dhuluma za kijinsia, si tu kwa mtoto msichana bali pia kwa mtoto mvulana.
Tunafanya advocacy, na hiyo sana sana ni ile kuhakikisha kwamba zile policies na guidelines zimewekwa na gava zinakuwa implemented. Na pia tunafanya kitu inaitwa resource mobilization, sababu funding pia inasaidia in prevention of gender based violence through kufund the programs na projects zenye zina prevent gender based violence. Na pia tuna train adolescents champions ili wakuwe na sauti ya kujisimamia wenyewe na kutetea haki zao.
Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Pokot Magharibi yanaitaka serikali kufanya hima kuweka sera za kumkinga mtoto wa kike ili kuhakikisha mtoto msichana katika eneo hili anakamilisha ndoto yake. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.